Asante sana. Kwa majina naitwa Thabit Ustadhi, ni katibu wa tawi la Simba Arusha. Tupo hapa ili kuweza kuzungumza mambo machache yanayohusu klabu yetu kwa kipindi hichi ambacho ligi zimepumzika na tuko kwenye pre-season, lakini vile vile tunakwenda kwenye Simba Week pamoja na Simba Day. Kwa hiyo tungependa kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu klabu yetu kwa mkoa wetu wa Arusha. Kikubwa ni kwamba kwanza sisi tuko na klabu yetu, tunaipongeza klabu yetu, klabu yenyewe kwa maana ya kwamba kwa ujumla bodi ya wakurugenzi ikiwa chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji kwa maana ya Mo, lakini vile vile uongozi wa klabu ukiwa chini ya Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti, lakini mtendaji mkuu wa klabu ambaye ni Barbara Gonzales. Wote tunawapongeza pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla wake na wachezaji wote kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, sio kwa miaka minne tu, lakini kwa msimu huu pia kwamba tumeweza kuchukua ubingwa na tumeweza kutetea ubingwa wetu wa FA. Kusema kweli, haya ni mambo makubwa sana ambayo klabu yetu imefanya, hatuna budi kuwapongeza. Na kingine kikubwa ni kwamba sisi kama wanasimba kupitia mafanikio hayo ya klabu kwamba tuko pamoja na uongozi mzima wa klabu pamoja na wachezaji na timu yetu, tuko pamoja nao na tuko nyuma yao na tuko tayari kutoa sapoti yoyote ya hali na mali pale ambapo tutahitajika sisi kama wanasimba wa Arusha.
Zoea miaka yote mnaposajili kunakuwa kuna mbwembwe na amshamsha za hapa na pale, lakini sasa hivi ni baridi kabisa. Changamoto ni nini? Au kukosekana kwa Haji inapelekea hiyo hali?
Niseme tu kwamba hakuna changamoto yoyote wala kukosekana kwa mtu, kwa sababu tunaamini kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote, na taratibu zetu hata katika msimu uliopita za usajili nadhani tuna experience kwamba zilikuwa hazina hayo mambo ambayo labda ambayo tunazungumzia sasa hivi kwamba sijui kuna huku kuna huku. Ilikuwa kuna taratibu maalum ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba usajili unakwenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna kilichopungua na chochote ambacho kinahusu usajili basi kitakwenda kiprofessional, na mwisho wa siku watu watafahamishwa kwamba nani kaingia au nani ametoka.
Okay, katibu, tuambie sasa, na tugeukie kidogo TFF. Uchaguzi umefanyika juzi juzi na tayari Karia ni rais tena miaka 4. Nyinyi kama mashabiki wadau wa Simba mna neno gani kwa rais ambaye kaongezewa muda? Lakini pia tumeona kuna mabadiliko upande wa viporo kwamba zinazoshiriki kimataifa itabidi wasubiri. Nyinyi hiyo mnaipokeaje?
Kwanza tukizungumzia swala la usajili la uchaguzi ambalo limemalizika jana jijini Tanga, kiukweli ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa ni wa aina yake kidogo, kwa sababu alikuwa anastahili Karia kuweza kurudi tena. Maanake unajua ukiamua ku declare interest una declare moja kwa moja kwa sababu ya mambo ambayo aliyafanya kusema kweli katika kipindi chake cha miaka minne. Na nadhani mnafahamu kwamba alikuwa na vipaumbele vyake vile 11 ambavyo aliviainisha. Sasa vitu kama vipaumbele 11 huwezi kuvifikia kwa kipindi cha miaka minne. Kwa alikuwa anahitaji muda wa ziada ili kuweza kufikia malengo ambayo amejiwekea. Na nadhani tunafahamu kwamba kila mwanamichezo, kila mtu wa mpira atakuwa anafahamu kwamba Karia katika uongozi wake amefanya nini na tumeweza kufanikiwa kiasi gani, hususan katika masuala ya uwekezaji. Tumeona wawekezaji wakija kwenye ligi yetu, tumeona ligi ikiwa bora, tumeona ligi ikiwa bora Afrika. Kwa kusema kweli, haya ni baadhi tu ya mambo mazuri machache ambayo ameyafanya, na naamini yeye kushirikiana na ile kamati yake ya utendaji ambaye imepitishwa jana, naamini wanaweza kutufikisha pale ambapo tunatarajia kufika.
Unaitazama vipi Simba Day bila uwepo wa afisa habari Haji Manara?
Niseme tu kwamba Simba Day ilikuwepo kabla ya huyu ambaye tunamtaja kama Manara. Ni kweli niseme moja kwa moja kwamba amefanya mambo mazuri, lakini kila nabii na zama zake. Zile zilikuwa zama zake na hizi ni zama nyingine, lakini nikukumbushe pia kwamba Simba Day iliasisiwa na huyu msemaji aliyokuwepo sasa hivi Ezekiel Kamwaga, na iliwahi kutoka hata mikoani. Kwa mara ya kwanza hata hapa kwetu Arusha Simba Day ilifanyika chini ya Ezekiel Kamwaga. Na watu wasijisaulishe kwamba Kamwaga ndio mtu ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kuhamasisha watu kwenda kuviandaa vile viwanja vyetu vya Bunju kule pale aliposema mwenye fyekeo mwenye jembe. Kwa hiyo ni mtu sahihi ambaye aliyoko sasa hivi na ndio kipindi chake, kwa tumwache afanye kazi yake, tumsapoti, wanasimba msapoti pale ambapo anahitaji sapoti, na yule alopita vile vile alifanya kwa nafasi yake.
Kwa katibu, wanaoamini kwamba sasa hivi mmepoa kwa sababu hakuna msemaji wenu ambaye mlimzoea, nyinyi mnasemaje?
Hizo ni propaganda na tunaamini kwamba propaganda zina nafasi sana kwenye masuala ya mpira, lakini hazina nafasi kwenye uhalisia, ila zina nafasi kwenye propaganda. Kwa hiyo ni propaganda, lakini huyo mnamzungumzia kama Haji kama nilivyosema alifanya mambo yake, alipata umaarufu akiwa Simba, lakini niwakumbushe tu pia wana michezo au watu wa mpira ni kwamba Haji baba zake ndo walikuwa maarufu, kina Kitwana Manara, kina Sande Manara, hao ndo walikuwa maarufu. Kwa hiyo Haji amefanya kuja kupitia tu hapo na amepata hiyo platform kupitia Simba Sports Club.
Miongoni mwa mambo ambayo yalielezwa kwamba mwekezaji anaendesha klabu kwa hasara, na ikaelezwa kwamba jezi yenu imetapakaa udhamini mwingi sana, lakini hiyo hasara bado inazungumzwa. Mashabiki hamuoni ni muda sahihi kwenu sasa kujichanga, kuona namna gani ambavyo mtaichangia timu ya Simba kujiendesha ikibidi?
Swala kubwa kwanza nilizungumzie bila kuzungumzia kwamba ilipata hasara sijui na matangazo, niseme tu kwamba mtaji wa klabu yote duniani ni wanachama wake. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nisisitize kupitia nafasi hii kwamba wanasimba waendelee kuchukua kuwa wanachama halali au mashabiki halali wa klabu, kwa maana ya kwamba kwa kuwa na kadi zao, kwa sababu moja kwa moja wanakwenda kuichangia klabu ambayo itasababisha kwamba klabu iwe na misuli ya kuweza kucompete au kushindana na vilabu vingine vikubwa Afrika na duniani kwa ujumla.
Sawa. Yaani huyu mjukuu wa mzee Lipila
Karibu press.
Atatupa kamera.
Karibu press.
anakuambia na watu.
Unataja vitu gani kwenye press ya Simba?
Ehe.
Karibu mwenyekiti, anza na majina yako.
Kwa majina naitwa James Leonard, ni mwenyekiti wa tawi la Arusha Terminal Simba Sports Club. Nichukue fursa hii kuipongeza klabu yetu, lakini pia kuitakia kila laheri katika kipindi hiki cha usajili na kuelekea Simba Day. Niseme tu kwamba wana Simba katika mkoa wetu wa Arusha na tawi letu kwa ujumla tunaisupport klabu yetu kwa maana club mwekezaji, lakini pia niseme tu kwamba tunafurahishwa na namna ambavyo klabu yetu inaendelea kufanya katika usajili wetu ambao umeonekana kuwa makini, na tunaamini kwamba tunaendelea kufanya hivyo kadri ambavyo imekuwa, kama ambavyo imekuwa katika kipindi cha miaka 5. Tunaamini klabu yetu imekuwa bora kwa kuwa imeshachukua ligi miaka 4, lakini pia imechukua vikombe viwili vya FA, lakini vile vile imefika robo finali mara 2 ya klabu bingwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Simba wote tuendelee kuwa watulivu huku tukiendelea kuiangalia klabu yetu inaendelea kufanya nini kuelekea msimu unaokuja.
Imeonekana kuna mgogoro katika klabu ya Simba kwa siku za karibuni hapa, mwenyekiti, pengine ile halijarudisha nyuma kwa kiasi fulani.
Klabu yetu haina mgogoro wowote ule kusema la kweli. Klabu yetu iko ina amani ya kutosha, utulivu uliokamilika na jinsi ambavyo unaona kuna ukimya, ila tu niseme kwamba labda wakati mwingine ni waombe tu labda waandishi wanapata jambo lolote lile, wasitumike kama kuchagiza hiyo, yani kwamba kama ni mgogoro, wafanye kazi zao kwa maadili, kwa maana kufuata maadili ya kazi zao, na ili kuweza kufanya, kwa sababu waandishi wa michezo ni sehemu ya kukuza michezo yetu pia.
Okay, sasa umezungumzia swala zima la usajili kipindi hiki cha mapumziko. Nyinyi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba Arusha, mnaonaje usajili? Kitu gani kiongezwe ama bodi ifanye nini sasa kuimarisha Simba ili iweze kutetea tena ubingwa wake msimu ujao, lakini pia kushiriki vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Simba ni klabu kubwa. Tunaposema Simba sio inakwenda kusajili kama timu kubwa, inafanya nyongeza tu ya baadhi ya wachezaji ili kuendeleza yale mafanikio ambayo yamekuwa katika misimu kadhaa iliyopita. Kama ambavyo mmeona misimu yote hii Simba imeendelea kuendelea kuwa juu, na naamini kabisa nyongeza itakayokuwepo kupitia benchi la ufundi na mapendekezo yake na bodi yetu kwa ujumla, bodi ya club itaendelea kufanya vizuri, na tunaamini kabisa, tunawaamini bila shaka yoyote.
Sawa, mengine.
Kwa majina anaitwa Saidi M Gogola aka Gogola wa Arusha. Labda niseme kitu kimoja. Simba inaongelewa mambo mengi sana, na ni mkurugenzi wetu ambaye ni Mohamed Dewji anaongelewa mambo mengi sana, lakini yote na yote kama washabiki wanachama wa Simba Sports Club tunarani katika maendeleo ya klabu yetu pendwa kama tuliyoyapata, na sasa hivi ni pre-season, tunajiandaa katika msimu mpya unaokuja, kuanzia usajili, management zinavyopanga taratibu zao kuhakikisha tunalitoa tena kombe kwa mara ya 5 mfululizo.
Kwa majina mimi naitwa Richard Stefano, ni katibu wa tawi la Simba Dume Ambureni. Kitu kikubwa mimi, mambo mengi wameshaongelea wenzangu wote, viongozi wote wameshazungumzia. Mimi nitaenda kwenye pointi moja ambayo tu ni ya mashabiki, sisi kama mashabiki, kwamba sisi mashabiki tunataka nini na tunatakiwa tufanye nini ili tujue mashabiki. Kikubwa sisi ni kusupport team, na kitu kimoja mimi ni wahamasishe wale ambao ni mashabiki wa Simba kama mimi. Kitu kikubwa ili uwe shabiki unatakiwa uwe na kadi. Mimi naenda kuzungumzia tu issue ya kadi. Mashabiki wengi tumekuwa tuna story kwamba sisi ni mashabiki, lakini hatuna ule uhamasishaji wa kadi na hatuna kitu chochote ambacho kinaweza kututambulisha kwamba sisi ni kina nani. Kikubwa tuwe na kadi. Kadi ambayo ukiwa nayo inaenda kukufanya kwamba wewe uonekane kwamba una support team. Mengine yote Simba ni kubwa, tunaielewa na tumezaliwa kwenye Simba, tunajua Simba. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nataka niendelee kuongea ni kadi. Ili uwe mwanachama au uwe na mshabiki, uwe na kadi. Bila kadi huwezi kufanya kitu chochote kwenye klabu.
Kwa majina naitwa Kalisi Joseph, mimi ni makamu mwenyekiti wa Arusha Terminal. Mechi inayokuja tarehe 25 pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashabiki tuisupport klabu yetu kutokana na kile tunachokihitaji. Tuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hapa nyuma, lakini tusiyafuate hayo. Sisi tuangalie ambayo yana faida kwetu. Hasa tuwatie moyo viongozi wetu kwa yale yote ambayo wanayapitia, kwa sababu wana mambo makubwa sana, hasa kutokana na usajili ambao wanaofanya sasa hivi. Kimcheki kama Barbara sasa hivi yuko kule Morocco, anafanya mambo makubwa kwa sababu ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwatie moyo pale wote popote ambapo wanavunjwa moyo, sisi tu wa kwanza kusogea na kuwatia moyo, kwa sababu mambo ambayo wanafanya kwa klabu yetu ni makubwa sana.